Just allow me to read the book about time and season. Naomba upunguze bass kidogo. Time and season. Ambia jirani yako time and season. There is time for everything under the sun. Kwa nini leo nasimama kuwa mbunge? Kwa nini si kusimama zamani? Maana this is the right time. I'm feeling this is the right time. Na sioni ugumu yoyote. Maana ninajua season ya kusimama kuwa mbunge imeshafika. There is season ya kuzaa na season ambayo sio ya kuzaa. Kuna saa ukizaa utaambiwa kwani wewe ni mwenda wazimu. Na kuna saa ukizaa it is allowed. There is time ya kudate na saa ambayo sio ya kudate. Kuna saa ya kuoa na saa ambayo sio ya kuoa. There is time under the sun. Seasons. Kuna saa ya maembe na kuna siku ya machungwa. Na kuna siku kuna kaukaga, kuna kuwa hakuna kitu ya kukula. Kama unanielewa sema amen. Kwa kila jambo kuna majira yake. Sisikii sauti yako. Kwa kila jambo kuna majira na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna siku ya kuzaliwa na siku ya kukufa. Kuna siku ya kucheka na saa ya kulia. Sio kila siku utacheka na sio kila siku utafurahi. Juzi tu aliyekuwa bibi yangu alikufa na nikalia. Siku ingine sister yangu akafa na nikalia. Juzi tu nikanunua gari aina ya Lexus nikasherehekea. So there is season under the sun. Kuna vitu zinaendaga hivyo. Lazima uelewe nyakati na lazima umuombe Mungu akufundishe nyakati. Na ndio maana mimi nakwambia nasimama mbunge na sitaanguka. I'm 100%. Why am I 100% sure? Because this is the right time ya kusimama. And I have what it takes kusimama. Wakileta hii nitaleta hii. Wakikuja hivi nitakuja hivi. Sasa wewe huwezi kuwa muombaji wa hii kanisa unaniambia eti Mungu amekuonesha nisichanganye siasa na kanisa. Pesa ya kupeana unga unanipeaga. Pesa ya kupeana mikokoteni unanipeaga. Na sinajua mahali pesa inakuaga. Na siniendee hiyo pesa. Ndio niendelee kuwasaidia. So wewe ndio unafaa kuwa ambassador wa kwanza ili nipate hii kiti. Pale kuna mikokoteni imetengenezwa. Mkokoteni moja ni 15,000. Tumepeana mikokoteni zaidi ya 2,000 ya vijana wa garbage. Troli zimejaa huko nyuma. Zinachomwa daily. Huyo mtu wa kuchoma analipwa. Pia materials zinalipwa. Tuko na pikipiki hapa tunapeana free. Hii pikipiki moja ni 150,000 and 70,000, 170. Unapatia mtu mmoja one pikipiki. Na wewe unaniambia eti Mungu alikuonesha usiku. Mbona Mungu mimi hajaniambia, wewe unaniambia umeoneshwa na Mungu? Kwa nini Mungu apite kwako badala apite kwangu na mimi ndio mwenye hiyo kitu ambayo unasema? Wewe unafaa kuwa campaigner. Enda ufanye campaign. Na nimesikia kuna watu wa timu Kanyari na wapatia umbrella, wanaenda wanauzia watu. Nasikia umbrella inaenda inauzwa 700. Na nilikupatia bure upelekee watu wa hiyo area ya kwenyu. Si watu wanaingia kwa ofisi yangu, hata leo kuna umbrella zaidi ya 1,000 hapo ndani. Sasa hizo umbrella mnaenda mnauzia. Sasa ni kutengeneza jina mnatengeneza ama ni kuharibu? Watu wanaanza kusema hata ni kununua nilifanya nini? Tafadhali. Sitaweza kufika hiyo chochoro ya hapo kwenyu, lakini wewe unaweza fika. Pelekea watu hapo mwavuli. Sema amen. Sikawira ndio huyu. Sikawira tumemsamehea dhambi zake. Kuja Kawira. Mimi nakwambia ile vituko mnanifanyaga. Ni nini niliwafanyia? Kawira nimemlipia nyumba, nimesaidia Kawira. Kama kuna msichana ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu, ni huyu. Kawira was my best friend. Alikuwa na shida kwa gari yangu. Nilikuwa naharibiwa jina juu yake. Tunasema hey, bibi ya Kanyari huyu. Sasa naitaka bwana Naipei. Badala ya huyu kujiondoa kuwa mtu wangu wa karibu. Kawira. Juzi alinitusi kwa TikTok. Aliandika kwa kanini na sikuona, sijui nilikuwa nini, nikaonyeshwa na secretary akaniambia, "Ya, Kawira amekutusi."
Nikafungua nikaangalia nikaona, kanaambia hiyo kanisa yenyu ya matakataka huko sirudi nini, lakini saa hii si umerudi. Sikuwa nimekublock. Oh, asante. Alikuwa amekasirika but sasa amesema, na si unaona amerudi kwa kanisa ya matakataka. Asante, nimeshakusamehe.
Praise God. Mi napenda daddy sana sana. Unajua kwa wanawake ukiona mwingine amekuja, si unasikia vibaya? Si ni ukweli? Si ni ukweli? Yeah, daddy, I was the first person to give him flowers, money gun. Yaani nilikuwa namletea tu vitu afurahie sana. Nilikuwa nampenda na hata sasa nampenda. Ni vile tu unajua mapenzi sana. Lazima sometimes unasikia vibaya. But I'm back. Nakupenda sana daddy. I'll still support you. Kama kuna mtu amesaidika ni mimi. Hata msiseme Marion, mimi nimekula pesa ya daddy sana. Mara ho ai vituko, but daddy nakupenda sana. Thank you.
Huyu amekula pesa yangu karibu yote amalize. Hakuna pesa sikuwa nampea sana. Nimemwandika mpaka kazi. Lakini sijui kisirani gani ikamshika, lakini ananiambia kwamba alikuwa amekasirika. Mimi sijui wanawake wa hii kanisa mko na shida gani? Ukiona nikiongea na mtu mwingine, why do you want to own me? You can't own me.
Daddy, you are single.
Ah, ikaa chini hapa wewe. Sasa mnaona the reason why napiga kwa social media. Mimi sitawahi pendwa social media yake, hata kama mtanitetea. Kunitetea ni ngumu. Maana hii kanisa yangu wala watu wanakujaga ni wenda wazimu na watu hawana vichwa nzuri. Sema amen. By the way, let me tell you. Mimi I have never been serious. So wale watu ambao wanataka nikae hapa, praise the Lord, ilamba shakala batakalalalala. Mimi nashindagwa na hiyo. Mimi hata suti navaaga Sunday nikikuja kanisani. Rabash. Ukiona mtu anaongea rabarabaraba hiyo anataka kukukona. Ni mwizi anajipanga kukukona. So muelewe kina Kawira mkiwaona hapa, understand them, they are like that. Sema amen. And anybody else. Na tunapenda kufurahi? Si tunapenda kufurahi. Sasa mnataka mtu aseme anitaki? Kwani kutakwa ni vibaya? Si hata mimi kuna wengine natakaga na hawanitakangi. Maisha iko hivyo. Yes. Taki mambo yako Kanyari mimi. Si niliachwa mpaka na bibi. Na wengine wanang'ang'ana kuja kwangu. That life is very funny. Mwenye anakutaka akutaki na mwenye unataka akutaki. Time and season. Sasa hii Kawira ananiambia niko single. Kuna siku nitakuwa mzee niko hivi. Hakuna mtu ataniambia niko single. Kwa hivyo saa hii nifurahie kuambiwa pastor nakutaka. Kuna siku nitatamani mtu aniambie nakutaka na sitapata. Sema amen. Time and season. Kwa kila jambo kuna majira yake, wakati na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa Kawira aliona Nyawira anampenda sana akakasirika. Na mi hata sina kitu ndani ya hawa watu. They are just friends. Mimi ni rafiki ya kila mtu. Lakini sasa wewe kama wewe ni rafiki yangu, kula chenye unakulaga, wachana huyu na yeye akule chenye anakulaga, wacha huyu akule chenye anakulaga, maisha iko hivyo. Lakini ukianza kuvuruta vuruta watu utakasirika na watu. Sema amen. Mimi siachagi mtu. Si ndio huyu Kawira amerudi kanisani? Nimemfukuza. I don't. They are my friend. Psalms 102 verse 13. Psalms 102 verse 13. Season. Wakati.
Chini ya jua. Mimi siachagi mtu. Mimi hata wale magirlfriend nilikuwa na wao shule, hata wakiwa wameolewa, leo wananipigiaga simu. Wote. Karibu 50. Unasikia, halo, nimefungua nyumba. Namwambia kwani mzee ako wapi? Amelala huko. Naambia pesa ngapi? Haya, nimekutumia. Usibebe vitu duniani, utakufa na utapendwa na kila mtu. Kuna watu watakuchukia tu. Hata hii kampeni tunafanya, kuna mtu anasema Kanyari siwezi mchagua, na ni normal. Angapo anasema ni ukweli pastor. Ati sasa ukuwe na grudge, umekasirikia mtu alikuwa girlfriend yako na mliachana, unasema hutamuongelesha mpaka siku ile utakufa. Sasa hii what is that? Mkikosana na mtu, mkisolve, maisha yanafanya nini? Si Marion ndio huyu. Si Kawira ndio huyu na yako pande ile ingine. Na wengine na wengine na wengine na wengine. Si Dominic ndio huyu aliniacha na akanitukana kwa simu na akarudi. Dominic alinitusi kwa simu huyu. Siku ile nilishikwa, acha niwapatie story. Siku ile nilishikwa na scandal ya 310. Si nilishikwa na scandal ya 310. Nilikuwa na stress mpaka natapika damu. Kila mtu ameniwacha, niko kwa magazeti zote katika nchi ya Kenya. Badala waeke Ruto, wanaweka Kanyari. Nabii tapeli Kenya. Anayetapeli watu Kanyari. Mimi sijaizoea kuona hivyo. Sasa Dominic hiyo siku aliona tumeisha kabisa, akaona ni kama nimekufa na sitawahi vuvuka. Kanipigia simu huyu. Mimi sasa hiyo niko na stress, akaniambia wewe ni mwenda wazimu wewe. Ulikuwa unafikiri utaishi juu forever. Umeisha. Umeisha na hutawahi inuka. Na usiwahi hata nipigia simu, usiwahi nifuata. Akarudi kwao ushago. Akakaa ushago, akakaa, akaanza kulima na ng'ombe, maisha yakakuwa ngumu. Alipokaa kaa, si niseme hii initoke. Alipokaa kaa, akaona Kanyari mwenye alitusi amerudi kwa TV. Na naendelea kushine. Na naendelea kushine. Akaona atakufia Ukamba. Niliona simu. Nikamwambia hello. Anaambia pastor, ni Dominic. Pastor, unajua shetani anakuwaga na mambo yake. Ni shetani alikuwa amenishika, mimi naomba tu nisamehe nirudi kazi nisikufie huku. Nilimtumia shilingi 5,000. Nikamwambia rudi. 5, imagine Kanyari. Nikamrudisha na saa hii eti ndio pastor. Tulia. Na saa hii ndio pastor wa hii kanisa. Na alinitusi. Kwanza alikuwa anani address kama wewe mwanaume wewe. Imagine mtu alikwambia hivyo. Na nikufa nakufa ni pressure. Mimi hakunishikilia wakati wa pressure, na nilimshikilia mimi wakati alikuwa nikufa anakufa. Sio huyu peke yake, baby secretary wangu. My own secretary alitoka kwangu akaenda kuishi na adui yangu. Ndio ule. Baby kuja, wacha leo naongea. Jo. Wakati nilishikwa na scandal, simama hapo, huyu aliniacha. Na akaenda kwa mtu mwingine na akaniwacha forever. Akakaa 4 years. Akakaa 4, saa hii wanahaibika, hawawezi taka. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Akakaa 4 years, nilikuwa nimefilisika sina pesa. DJ Gojea. Nilikuwa nimefilisika sina pesa, akanitoroka 4 years. Baadaye nikashine. Akapiga simu. Saa hii ni secretary wa hii kanisa. Hakuna mtu hawezi kuacha. Wacha yeye. My own PA. Huyo unaona anazunguka hapa. Saa hii ametoka ako ana suti, utamuona hapa. Akija nitamuita hapa. Sikiza, sikiza, tulia. Dominic alikuwa ameniwacha na akarudi. Baby aliniacha akarudi. Chris ndio huyu aliniacha huyu. Nasikiza, acha niwapatie story.
Mimi ndio nimefundisha Chris Nairobi. Hajui Nairobi, hakuwa anajua Nairobi. Hakuwa anajua. Sasa nikakasirika usiku moja, nikaona afanyi kazi, ni kukunywa, kukunywa, kukunywa asubuhi kama Naipei. Wakati nikasika naye alirukia fence. Akaenda kwa mtu mwingine, idea zangu zote akapea huyo mtu. Sasa Chris ndio huyu tena alifanya nini? Sasa mimi ni mbaya ama mimi ni mzuri jameni? Mpaka hawa watu wote mnaona huku ni kwenda walienda wakarudi. Maana leo kuna chakula, dunia iko hivyo. So I'm just teaching you, nataka mnisikize. Nyamaza kidogo. Na kufundisha kwamba season and time na maisha vile inakaa na majira vile inakaa. Na never take people seriously. Hata wakikukasirisha, never take them seriously. Si watu wawili ama watatu wameongea kinyume yangu kwa hii kanisa na baadaye wakarudi. Maana hii ni kanisa ya compassionate. Si rahisi mtu aniache. Hata ukiniacha baada ya mwaka, mwezi mbili utarudi huku. So hata Marion vile amejua, ninajua na ningejua lazima angerudi, maana huko nje njaa ni mingi. Hakuwa na option. Na huko nje hakuna huruma. Nilimuona juzi akiwa ameumia na inhaler, namwangalia hivi. Kakumbuka nilikuwa namnunulia hizo inhaler mara kama 10 akiwa na asthma. Time and season. So Dominic, wakati mnazuia watu wanione, wanafaa kuwaambia nyinyi mlikuwa mmeacha mzae na mkarudi. So wacheni kuoneshana nyinyi ni wazuri kutuliko. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. The season, the right time. The right time ya kufanya hiyo kitu. Mimi saa hii ningekuwa sina pesa ya kufanya campaign, ningekwambia tuachane naye. Maana najua campaign it's very expensive. Especially Nairobi. Kununua basi kama hiyo tumenunua si pesa kidogo. Kupelekea watu mpaka Kisumu mwili sio pesa kidogo. We know hiyo pesa ni pesa ngapi. The right time. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuvaa nguo za watoto na kuna wakati wa kuvaa nguo za watu wazima. Siwezi kuja hapa na nguo ya mtoto. Na kuna mavazi ya kuhubiri kwa madhabahu na kuna mavazi ambayo si ya kuhubiri. Kama mimi nimevaa suti na mimi sipendi suti. Hata wale tunaenda nao kwa ofisi wataona tukiingia tu hapo kwa ofisi nitatoa hizi nguo, nivae jeans na t-shirt, nikae hapo tukule lunch. Maana najua nguo za kuhubiri hapa. Lakini siwezi kuja hapa na t-shirt imeandikwa sengenge ni ng'ombe. Imeandikwa sengenge ni ng'ombe ama dawa ya minyoo. Header pan. Hata kama niko na mafuta mtasema, ai, mbona unakaa hivyo? Sema amen. Siwezi kuja hapa nikichekacheka kama mwenda wazimu. No, ninajua kuomboleza na wanaoomboleza, najua kulia na wanaolia, na najua wakati wa sherehe. So kama unataka kuwa accommodated na watu, you must know people. Kuna watu wanaishi mpaka na nyoka. Wangapi wanasema ni ukweli? Nyoka. Na hiyo nyoka inawakula. Hiyo nyoka inawakula. Haiwakuli kwa sababu ya nini? They know how to live with snake. Niliambia Kawira, lazima ujue jinsi ya kusurvive. Si saa yote kusema pastor anapenda fulani sana kuniliko. Siwezi kupenda saa yote ushinde kwa gari ya Lexus. Kuna watu wengine pia wakushinda hapo. Kila mwisho wa mwezi nilipia nyumba 20,000. Nimekuhamisha, nimekupeleka wapi, nimekufanyia nini, nimekufanyia nini? Kwani wewe peke yako? Si watu ni wengi? You have to understand. Mimi naweza kaa mpaka na Ruto na nisimkwaze, maana sitamkopa kopa. Maana matajiri wanaogopaka kukopa kopwa. Na ndio maana MP wa huku unaona haezi kanyanga huku, mnaweza mchukia, lakini anaona akitaka kutembelea Mama Wanjiru atasumbuliwa sana. Sasa lazima uwe na uwezo ya kuunderstand watu, uwe na uwezo ya kuunderstand lugha. Niko na wamama wa siasa wanakuja kitu saa 9, nitakuwa na meeting na wao huko kwa ofisi.
Na ningependa ingewezekana, ni vile ofisi yangu si kubwa sana kama hapa. At least you go and listen to people. Be ready to listen to people. How can you conquer? How can you make it? How can I be? Huyo ni Maathai ametoka hapa. Najua ni mheshimiwa. Mimi hata kuliko nimkopee, na anasimama kiti ya MP, kuliko mimi nimpe, anipee pesa, mimi ndio nampeaga. Anasimama kiti yenye anasimama. Because zawadi ya mtu humfungulia mtu mlango na humsababisha mtu akae na watu wakubwa. What is your gift? Huu tulijuania TikTok wakati nilikuwa mimi ni celeb TikTok. Mnakumbuka wakati nilikuwa mimi ndio nilikuwa the king of TikTok. Kina Kawira walikuwa wananiangalia wananitamani wakiwa siku hiyo alikuwa anafanya kazi ya nyumba huko Saudi Arabia. Kwa naomba Mungu atanijua lini. Na sasa amenijua na ananitusi. Oh, unasahau mahali Mungu amekutoa. Na ungepatana na pastor mbaya mwenye asameheanangi. Lakini wewe unanitusi na leo uko huku. Na utaingia kwa ofisi leo na ukule nyama. Na bado ukitoka utaniambia pastor ni aje sasa? Unaonaje sasa? Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Zawadi ya auongei. Tafutia maji baridi ya fridge. Sema zawadi ya mtu umpatia. Uliza jirani yako, wewe nini uko naye? What do you have? Uko na mdomo, unaweza ongea. You can dance kama hao vijana nimeona wakidance hapa mbele, they are very energetic. Mimi siwezi dance hivyo. Maathai amesema ako na tumbo. Mimi nilikuwa na tumbo kubwa kama ya Maathai, lakini saa hii imepungua. Nilikuwa na shida nikiambia Kawira aki nachukia hii tumbo yangu ni kubwa. Kawira ananiambia hiyo tumbo ni nzuri ikiwa hivyo, ili anikule kule pesa. Hana haja na mimi. Ni shida imemrudisha wapi? Kwa Kanyari. Na maisha iko hivyo. That's life. Wakati nilikuwa na tumbo kubwa nilijiuliza nifanye nini tumbo yangu ipungue. Kwanza nikaanza mazoezi, nikaona mazoezi itaniua. Maana mimi sijazoea mazoezi. Nikanunua mpaka mashini ziko kwa ofisi yangu, zile ziko nyumbani za kukimbia. Hai, nikakimbia siku ya kwanza, ya siku ya pili sikuamka. Nikuchoka. Nikaanza ku Google naweza fanya nini tumbo ishe. Wakasema pia nipunguze chakula, na nikapunguza. Nikaona chakula nitapunguza. Nilikuwa nakula nyama asubuhi, bacon, mayai, sausage asubuhi, saa 7 nyama, jioni nyama. Nikasema kuanzia leo nyama kwangu marufuku. Namba 2, hakuna ugali, hakuna mchele, ni ngwashe. Na ujue ngwashe ikulikagi, unasikia kama utakufa. Vile naonja vibaya na ndoma. Lakini saa hii si tumbo imepungua. Jana ndio nilikula nyama. Sekretari wangu akanikutilia, mwingine ako nyumbani akaniambia tumbo itarudi, nikawacha. So you shall know the truth and the truth shall set you free. You are supposed to know. The reason why you don't have it, it's because you don't know the way and the truth. You shall know the truth. Kuwa kiti ya mbunge sio ngumu, ni utatue tu shida za watu. Ukitatua shida za watu, unachaguliwa asubuhi mapema, unachaguliwa na kura mingi hata kuliko president. Lakini kama utatui shida za watu, unaangukaga asubuhi na mapema. You shall know the truth and the truth shall set you free. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? The reason why you don't have money because you don't know the way to get it. You shall know the truth. Marion amefundishwa jinsi ya kuwa kujua the truth. Marion aache umaraya na pombe mingi apunguze, akuje akae karibu na mimi, akae karibu na kanisa, tumumente, tumsaidie, aanze biashara na maisha ifanye nini? Iendelee. Biblia inasema na tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli hata nyinyi someni. 1 2 3. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Hii Kenya iko na pesa mingi sana. Wangapi wanajua hivyo? In this Kenya there is a lot of trillions and billions. Wachana na Kasongo. Hakuna mahali Ruto anakujia kwa maisha yenu. Ni hiyo ukweli hamjui. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yani you shall know the truth and that truth shall set you free. Njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mizigo mzito, na mimi Mungu nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambayo inakulemea? Ya school fees. Kuna watoto wawili tunalipia school fees hapa, sijui kama wamekuja. Where are they? Two children na mama zao. Mama yao amekuja kweli? Eh? Anatembeaje? Wakuje pamoja na hawa watoto. Tunalipia watoto school fees. Baby, huu mama alivunjika mguu na ameishi kwa nyumba. Niliona watoto wake nikawahurumia. Wanakaa huko Kirima. Watoto hawa walikuja na school uniform hapa, ndio ni wa notice. Hata leo naona wako na school uniform. Ako wapi huyu mwingine wakuje? Walikuja na school uniform hapa, ndio hawa. Hata leo wamekuja tena na school uniform. Kujeni hapa leo, nitalipa hiyo school fees. Mtatoka hapa na hiyo pesa. Sawa mama yangu. Hawa watakaa chini. Mama, leta kiti ya plastic pale nyuma. Baby kuja. Wacha mama, wacha. Hebu sikia kidogo tu. Huyu msichana anasomea, unasomea shule gani?
Huhoini Girls iko Nyeri.
Iko Nyeri. Huyu anasomea wapi? Simama hapo.
Huhoini Girls.
Sawa.
Sijazoea kuongea na mic, nasikia anasema halo. Habari zenu? Hawa watoto wangu on Wednesday waliamka na wakavaa uniform. Nikawauliza mumeenda wapi? Wakaniambia tunakuja mama. Sikujua mahali wameenda. Nikashinda siku mzima sijui wako wapi, sina simu ya kuwatafuta. Mimi nilikuwa na simu but hao hawana simu. Tukakaa jioni ndio wakakuja wakaniambia walikuwa wamekuja hapa na watapata msaada wa school fees.
Wewe unanijua?
Na kujua
Ulinijulia wapi?
tuseme mambo na sijai kuona live but na kujua mambo TikTok, sikia kanisa ya Kanyari imebomolewa huko chini, juu mimi ni mkaaji wa Njiri, Kirima.
Bwana yako ako wapi?
Haya, bwana niko naye, hata nilikuwa nimesema nitasimama hapa ninyoroshe mahali watoto waliongea kidogo, sababu huyu ni sister yangu huyu.
Watoto waliniambia huna bwana.
Ndio maana nimekuja hapo wasiharibu jina. Unajua ni kitu najulikana. Hata hapa kuna watu nilikuwa nauliza gari, huyu mama amejenga kwake Kirima, amekaa maisha mazuri, amekuja kuomba msaada. Hakuna mtu atelezangi kwa maisha. Na ndio maana nimekuja ninyoroshe kuhusu hawa watoto. Huyu ni sister yangu huyu. Na sisi hatuna baba, mimi na yeye, na ni yeye aliongea.
Okay.
But huyu ni wangu.
Oh, nyinyi mna baba.
Si hatuna baba, mimi na yeye, na ni yeye aliongea.
Okay. Yeah.
Haya, huyu ni wangu.
Huyu ni mtoto wako sasa. Na huyu ni sister yako.
Na mimi niko na mzee. Unajua kuna kitu huwezi ficha. Bangi unaweza weka kwa nguo but mzee huwezi ficha.
Na kwa nini mnataka kusaidiwa?
Nataka kusaidiwa sababu kwa maisha pasta hakuna mtu atelezi venye unasikia. Tuko na biashara choka, hata maybe hapa watu wengi ni customer wa mzee wangu, lakini kama umefungua biashara na hakuna mtu ananunua, itakusaidia.
Oh, haiwezi kusaidia.
Unaweza fungua kama mtu mwenyewe ni unajinunulia, unaweza nunua hata ununue vitu zote na uwekee kesho, lakini
Sasa huyu school fees ni pesa ngapi?
ilikuwa 16 ilikuwa ya this term, wako na hiyo makaratasi, kuna yenye ilikuwa hapo juu ilikuwa imefanya wafukuzwe first term 25 na this term 16.
16 I think. Sasa huyu nitampatia 15,000 na huyu 15,000. Hiyo ni sawa? Baby, tumia huyu mama 30,000. 30,000.
Nashukuru. Ningependa kusema kutoka leo nitakuwa na shiriki hapa, na bado sisi Pastor Prophet Kanyari tutasimama na wewe mahali unatuhitaji, mimi na nyumba yangu tutasimama na wewe.
Eh. Wow. Amen. Na mimi nitakusapoti biashara.
Asante.
Jua nini unaweza fanya, uje uniambie, nitasupport.
Biashara hata niko naye ni stock iko chini.
Unauza nini?
Nauza nguo.
Nitakusupport hiyo. Kuja umtumie 30,000. Umefurahi? Chukua microphone uniambie.